Pata taarifa kemkem kwa kujiunga na Siri za Bongo. Subscribe, lakini pia weka notification on ili uweze kupata taarifa pale video zinapowekwa.
Yes, mambo vipi? Karibu katika kipindi chako au katika akaunti yako au TV yako au online TV ya Siri za Bongo, ambapo tunakuwa tunapiga story mbili tatu kuhusiana swala zima la entertainment. Kwa hiyo na leo hii nataka nikujuze siri kubwa kuhusiana na utajiri, siri nzito iliyofichika chini ya kapeti na utajiri wa Masanja Mkandamizaji. Inawezekana ulikuwa haujui utajiri wake ni wa kichawi au ni kutafuta pesa kihalali. Kwa hiyo hapa tutakwenda kumjua zaidi Masanja Mkandamizaji. Kwa hiyo kaa hapo hapo na nikukumbushe kusubscribe kama haujasubscribe. Uko na mimi Amsadati, kwa hiyo kaa chonjo nikupe story siri nzima na uficho ambao haujui. Lakini nikukumbushe kusubscribe. Lakini pia kama utakuwa na lolote dukuduku lolote kuhusiana na video hii, basi dondosha comment hapo chini. Pia usisite kutazama video zingine ambazo zimewekwa hapo nyuma. Basi iko hivi, Masanja Mkandamizaji, utajiri wake utata na utajiri wake wawekwa wazi, umefichuka. Umefichuka vipi? Basi ni hivi. Kwanza nikupe background kidogo ya huyu jamaa. Masanja Mkandamizaji alianza kufanya kazi ambapo alitambulika na uso wa Tanzania wakamfahamu kupitia hapo, lakini haikuishia hapo, aliweza kutambulika dunia nzima. Masanja Mkandamizaji alianza kufanya kazi katika TV East Africa TV, ambapo alikuwa wanarusha kipindi chao ambacho kilikuwa kinajulikana kwa jina la Original Comedy, lakini walifanya vizuri sana. Lakini pia haikuishia hapo, kwa sababu ilitokea zengwe katika kituo hicho cha East Africa Television, ambapo wakahamia TBC. TBC kipindi chao kiliruka kwa The Comedy, kwa walichange tu kutoka Original Comedy to The Comedy. Kwa hiyo walifanya vizuri na ndipo uso wa dunia uliweza kuwafahamu hawa wasanii. Lakini simaanishi tu peke yake, ni kwamba Masanja Mkandamizaji alikuwa na wenzake ambao alikuwa anafanya nao kazi, akiwepo Joti, akiwepo Vengu, Wakuvanga, ni hao wasanii ambao alikuwa anafanya nao, sio hao tu, lakini wengine wengi ambao alifanya nao kupitia hapo kupitia TBC. Haikuishia hapo, Masanja Mkandamizaji kundi lao lilififia na likatokomea, likapotea, likaacha kufanya kazi. Kila mmoja akaanza kufanya kazi kwa kujitegemea baada ya kuonekana kufanya vyema mahali hapo, na ndipo walipotambulika kupitia hapo, kwa sababu waliingiza mtonyo mwingi, walipata mashavu mengi ya kutosha kupitia hizi comedy ambapo walikuwa wanafanya kazi kupitia TBC. Kwa hiyo Masanja Mkandamizaji akaingia kwenye game ya muziki baada ya kuachana na hilo, baada ya kundi kuacha kufanya kazi pamoja, kila mmoja kufanya kazi yake. Kwa hiyo Masanja kuishia hapo, akaingia kwenye game ya muziki, akatoa wimbo wake wa kwanza ambao ulifahamika kwa jina la Ugali kama sikosei, ambapo aliimba, alizungumzia mademu ambao anakata ugali. Kwa hiyo akasifia sana ugali na samaki, kitu cha namna hiyo mziki wake, kwa sababu na pia mziki wake huyu jamaa ni mziki wa kuchekesha na mziki wa comedy. Kwa hiyo huyu jamaa amejaa comedy mwanzo mwisho. Kwa hiyo hata kila kitu anachokifanya anakifanya katika mfumo wa comedy. Masanja Mkandamizaji hakuishia hapo, akaenda kufungua mgahawa ambao alikuwa anauza msosi, hasa alikuwa anauza wali na mgahawa wake alifanya vizuri pia na huo mgahawa, na alikiri mwenyewe kwa kinywa chake kwamba hicho chakula au wali aliyokuwa anauza pale, mchele aliutoa katika shamba lake ambalo alikuwa analima yeye mwenyewe kwa mkono wake. Baada ya kulima akivuna mazao, basi bidhaa hiyo anaenda kuuza, kuitoa kutoka malighafi mpaka kutoa product nzima kuwauzia wateja wake. Kwa hiyo Masanja Mkandamizaji, hizo ni katika harakati zake. Nataka nikujuze tu kwamba pia hii lengo letu ni kwamba tukupe siri ya utajiri wake, kumiliki majumba, kumiliki magari, kumiliki kampuni mpaka Masanja Television. Nataka hii yote ni kukufahamisha tu kwamba huyu jamaa ni kitu gani ambacho kiko nyuma ya kapeti yake. Basi nikukumbushe tu kwamba usisahau kusubscribe, kwa sababu ni hapa hapa tutapata vitu vyote vinavyohusiana vitu vya namna hii.
Kwa hiyo Masanja Mkandamizaji hakuishia hapo. Baada ya kuonekana pia na mgahawa wake, alifanya pia, alikuwa anaanza kusafiri safiri kwenda nje, alikuwa anatoka kwenda Marekani, alikuwa akionekana akiwa Marekani, na wakati huo anajiita street pastor, ambapo alitangaza kuokoka, akasema mimi naokoka, naanza kumtumikia Mungu. Masanja Mkandamizaji amefanya huduma nyingi sana tu za kimungu, akienda katika mikutano mbalimbali ikiwepo hapa Tanzania, amesafiri maeneo mbalimbali akiwa akihubiri neno la Mungu. Pia Masanja Mkandamizaji akiwa ameonekana pia akiwa akisafiri kwenda Marekani, kwenda nchi mbalimbali akiwa anahubiri, akiwa anafanya kazi za kimungu, akisema kwamba anaenda kufanya huduma za kimungu. Kwa hiyo Masanja Mkandamizaji hapo sasa ndipo ilianza kuonekana huyu jamaa utajiri wake vipi, mbona unaibuka ghafla? Masanja Mkandamizaji kuna kitu kikubwa sana nyuma ambacho inawezekana haukijui, na hiki kitu nataka nikujuze mwishoni, kwa nini huyu Masanja Mkandamizaji akaja kuinuka ghafla na kuwa tajiri. Kuna kitu kikubwa sana ambacho mtazamaji wewe haukijui, basi mimi leo nakujuza, kaa na mimi hapo hapo. Kwa hiyo Masanja aliendelea kufanya kazi na huduma zake huko Marekani, anaenda na kurudi, anaenda na kurudi, muda mwingi alikuwa ni mtu wa kufanya shughuli zake Marekani na kutafuta vitu vingine vya namna hiyo. Baadaye Masanja alionekana katika kampuni kubwa sana Marekani ambayo ni kampuni ya production ya video na nini, nafikiri mmeiona sana kwenye watu ambao wanaangalia movie. Alionekana katika kituo kikubwa cha Universal, Sony Universal pale, ambapo wale ni waandaaji wa movie. Kwa hiyo akaonekana pale kitu kama anajifunza, anapata mafunzo fulani. Masanja akatoka hapo, alizungukia baadhi ya vituo kadhaa hapo Marekani, na Masanja hiyo yote ni katika kuhangaika na kufanya kazi, kujituma na lengo kupata mtonyo. Kwa hiyo Masanja baada ya kutoka hapo alizidi kuibua minong'ono kwa watu kwamba huyu mtu Mtanzania gani ambaye ana uwezo kwenda huko, na akaendelea kufanya vitu vya namna hii na haijulikani kitu gani kikubwa ambacho anakifanya. Masanja baada ya kutoka huko aliporudi Bongo akaendelea kufanya vitu vyake kama kawaida, ambapo alionekana na kutangaza nia kabisa ya kufungua TV yake ambayo ilijulikana kwa ambayo inajulikana au itajulikana kwa jina la Masanja TV. Alipiga promo, haikuishia hapo. Masanja Mkandamizaji alizungumzia kwamba anahitaji vijana pia wengine wajipatie nafasi ya kazi na kupata mtonyo wowote kupitia kampuni yake ya Masanja TV. Huyu ni Masanja. Akuishia hapo, alizidi kufanya kazi na kujituma. Kwa hiyo Masanja ikaonekana bado pia anahangaika na kufungua hiyo kampuni yake ambapo mpaka sasa hivi ipo Kinondoni. Amefungua kituo chake cha television, lakini hakijaanza kuruka, ila ameanzia online TV. Masanja Mkandamizaji pia ameonekana katika kituo kikubwa cha kutoa habari duniani, sio Tanzania, duniani, ambayo ni kituo DW, ambacho anaonekana yuko mtaani na hoji maswali. Ni kipindi ambacho amepewa nafasi. Nafikiri kupewa nafasi kama hiyo kwa Deutsche Welle au DW, kituo kikubwa kama kile, bado ni shavu kwake. Masanja Mkandamizaji anaendelea kufanya kazi katika maeneo hayo, anafanya kazi, anajituma. Masanja hajawahi kukata tamaa hata siku moja, akiendelea kufanya kazi. Sasa siri kubwa ambayo yawezekana haujui ni chini ya vuguvugu na utajiri wake, utajiri wa Masanja uko vipi? Masanja Mkandamizaji, siri kubwa ya utajiri wake, mafanikio yake, kumiliki magari. Ana magari ya kutosha Masanja, mpaka mengine plate number magari yake ameandika Masanja 1. Ina maana kama kuna Masanja 1 basi kuna Masanja 2, Masanja 3, vitu vya namna hiyo. Anamiliki majengo yake ya kutosha, nyumba zake nzuri kabisa, ambapo ameoa sasa hivi na ana familia, ana mke na mtoto. Kwa hiyo wamebahatika kupata hivyo. Masanja Mkandamizaji utajiri wake sio wa Freemason, sio wa kichawi, naweza nikasema hivyo. Masanja anamiliki mashamba makubwa, hata kama amiliki basi niseme analima mashamba makubwa, ekari kubwa sana. Na nataka nikwambie tu kitu kimoja kwamba kama unataka mafanikio basi nenda kwenye kilimo, na kilimo sio kile cha kulima unalima nusu ekari unasema nina shamba kubwa tuliko kijijini, uwezi ukatoboa. Masanja kikubwa ambacho anakifanya ni mkulima, na kilimo chake ni cha kisasa, sio kilimo cha kiboyaboya. Angalia mashamba unayoyaona hapo, vyote unaoviona hapo, Masanja Mkandamizaji ameweza kujituma mwenyewe kwa nguvu yake.
Analima kwa eneo kama hili, ukilima tegemea kuvuna vizuri tu, kwa sababu ni kilimo cha mpunga. Ukitendea haki basi lazima utoboe. Kwa hiyo kikubwa hakuna cha Freemason, hakuna cha uchawi. Kama unategemea ni uchawi au ni nini, kijana amka, kafanye kazi, kajitume. Masanja ni mpambanaji, Masanja ni mpiganaji. Kwa hiyo hayo yote ameyafanya ni kwa sababu ya upambanaji wake. Ni mkulima mzuri sana, kama umeweza kuona hizo hekari na hata mavuno yake sio ya kitoto. Huyo ndo Masanja mkandamizaji. Basi nimekupa siri kubwa kwamba hakuna kubweteka. Masanja mkandamizaji ni mkulima wa kutosha, hakuna cha uchawi. Asante, ulikuwa na mimi. Basi unaweza kudondosha maoni yako hapo chini niweze kujua na kupitia kujulishana pia namna hiyo. Asante, bye bye.
Pepo la uchawi, pepo pepo, pepo la uzinzi, pepo pepo, pepo la uchawi, pepo pepo, pepo la uchawi.
Hatari sana, hatari sana. Iko poa, iko poa.
Hatari ni
Wadingi, wadingi.
Oya.